Ah, bwana Muhenga. Mama nije?
Salama.
Ah, kwa sababu nakuta manake chai ya busubuhi iko ta. Bwana Muhenga vipi man?
Sawa ndugu yangu. Mambo vipi?
Ah, fresh tu. Mbona uonekani?
Yaani kama unasikia mtu ulipatia mbuzi ikuchungie mayani.
Eh.
Ndio hii sasa.
Ah, eh?
Hakuna hata baba yangu. Shamkosea kitu kimoja baba, nyinyi kwa nikosea tu muhimu.
Mama, unifichiki kweli?
Hapa. Mbo sita kufichika kitu.
Eh.
Iko nafaa sana tia ndizi yangu mle chini ya kitanda, hata mkabati anafika na kamata na ikula. Choko ndio.
Ndizi? Ndizi ya kukula.
Ndio mwambie ile
Sasa akikula si ndizi yake. Si ndizi cha si ni chakula saa nyingine ndizi tu kana problem.
sasa ile yangu mimi ilikuwa na muhimu sana kwangu.
Ah, mama. Maki ndizi inakuwa muhimu kuzidi bwanako.
Ile ndizi ilikuwa nisaidia sana muda mingi. Mimi siku bwanangu ashakuwa faible sana. Tunaona ulimia kutoka nje basi nione ndizi ilikuwa inatumikisha nifanye ni initimizie mabesoin zangu mimi. Si niko nazo mimi. Tunaona ule kwa msaosha bwanangu nje wengine wanaume hapana.
Ndizi. Kweli madam.
Ndio vile.
Ile ndizi ni ya muhimu sana kwangu. Mimi alikula ile ndizi na ananikwaza sana. Bwanangu tena anirizishi.
Sasa sikia nikwambie ndugu yangu. Hii probleme huyu mwanamke hakuniambia hata siku moja. Hata siku moja kuniambia kasikia oh mwanamume wangu niko na probleme, je sais pas hivi na hivi, siku hizi unifanyii kitu. Haya niambia. Sasa comment est-ce kianza kamata ndizi ailinganishe na mimi ndizi? Et pourquoi anashindwa Nadhani problème ushasikia ndugu yangu. Kikubwa kama pako pesa unaweza kunisaidia, wewe nisaidie.
Ndio vile shemeji nenda mazifu kule nje basi. Tunaona hata siku nyingine.
Maliza kwa kufagia mama, maliza kwa kufagia.
Sawa.
Ah, ni hatari kweli Muhenga. Ah, lakini hana tatizo. Kwa fasi ndakuelekeza kwa kitu atakufanyia itakuwa maana hakuna hata problem.